Tano tena.
Haya,
Haya, haya, haya, haya. Wapi makofi ya Profesa Kindiki? Si naibu wa rais anafaa kukaa hivi? Mnapenda huyu ama yule mkabila? Huyu ama yule mkabila? Si huyu anajua sura ya Kenya? Yule mkabila aliwahi fika hapa? Si alikuwa anasema nyinyi hamna shares katika serikali? Ati sasa wakati amefukuzwa ndiye anakumbuka Trans Nzoia pia ni Kenya. Na wakati tulikuwa kwa ofisi na yeye, ulikuwa ukimwambia wacha hii iende kwa watu wetu Trans Nzoia, anasema hawa hawakutupigia kura. Ashindwe asishindwe? Tulifanya vizuri kufukuza yeye, akwende kabisa. Na wacha nimwambie na hiyo tabia yake ya kuleta fujo Kenya. Wewe mzee wa kuleta fujo na propaganda na fitina, utashindwa asubuhi na mapema. Unajua hii watu wanaangalia William Ruto kwa sababu William Ruto wako busy kazini, wanafikiri wanawezana naye kwa kazi. Wakati siasa itaanza, hao wakora watawezana na William Ruto kweli? Nyinyi si mnajua William Ruto akianza siasa, hao wakora wataweza? Si watashika kiuno mapema sana? Tutawashinda asubuhi na mapema. In fact, William Ruto tumemwambia pass mark yake ni 70%. Sio hiyo maneno ya 50%. Tunataka asilimia 70 na kwenda mbele, ili Kenya iweze kusonga mbele, Kenya ambaye kila Mkenya anajihisi yeye ni wa taifa. Ya mwisho kabisa niseme kuhusu hii maneno ya fujo ambayo imetokea taifa letu. Hao wakora ambao kazi yao ni kuvunja manyumba ya watu, kuvunja biashara ya wengine, alafu kuna watu wanawatetea na kutuambia ati hiyo watu wasiguzwe. Nikuulize wewe mtu wa hapa Trans Nzoia, upande mahindi yako, mtu akuje kwa shamba yako avune mahindi yako, aingie kwa nyumba yako, wewe utabakisha yeye? Mtafanyia nini? Mnalima kiboko, si ndio? Hiyo tabia hatutaki. Tunataka nchi ambaye kila Mkenya anaheshimu maisha na mali ya wenzake. Kama uko na demokrasia na unataka kuongea, hata mimi niko na demokrasia na pia niko na maoni yangu. Wacha mambo ya kujifanya ni kama maoni yenu ni ya maana kushinda ya wengine. Na wale viongozi ambao wanatetea hawa wakora tunawaambia washindwe kabisa. Mimi nimemsikia mwingine anaongea jana bunge ati anasema hata wakichoma hiyo maofisi ya serikali ni yao. Kama unataka kuchoma ofisi ya serikali, ita Wakenya wote milioni 50. Sio wakora wawili peke yake ati mnasema ni yenu. Hii mali ya umma ni yetu sisi wote. Kwa hivyo muache kujifanya kiherehere na kuvunja mali ya umma. Mimi nakubaliana na vile viongozi wote wamesema kwamba mtu yoyote ambaye anachezea maisha, ambaye anachezea mali, ambaye anavuruga amani, akutane na sheria vile inavyotakikana. Akutane asikutane. Wacha niseme asante kufikia hapo, sababu viongozi ni wengi. Hata mimi nimewatembelea na shilingi 500,000, 500,000.
Huyu Aaron anatosha atoshi? Aendelee kukuja hapa. Sasa mimi naita huyu muungwana anaitwa Osoro ili aende. Osoro aongee asiongee? Tuendelee tusiendelee? Orabo Osoro kutoka kama mama.
Enkekyo, ekyonkekyo, ekyonkekyo, enyangina. Ekyonkekyo, ekyonkekyo,